Eh bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Eh bwana, kwanza tusogee karibu kabla sijaenda kwenye pointi yangu ambayo nataka kuizungumza ama kitu ambacho kimenileta leo hapa site Kinyerezi. Before ya kuonyesha kitu ambacho kimenileta leo tena kwa mara nyingine, nadhani mnakumbuka hiki kitu ambacho tulikiotesha, tulianza nacho hiki tangu msingi. Ni kidude ambacho kilitusumbua sana, kwa sababu hapa water table yake ilikuwa iko chini sana. Kwa kipindi ambacho tunajenga hapa palikuwa kuna maji, kuna nini, lakini hatima ya yote yale tumepata kimnara chetu cha tanki, lakini pia kimepatikana na store. Tumepatikana store kubwa tu ambayo, sogea karibu, ambayo hata mtu anaweza akafaa akaweka kiji nani chake, kiji mkeka chake ama kigodoro chake na akapata hifadhi nzuri tu. Lakini pia tumepata na choo ambacho ni hiki hapa. Tumepata na choo ambacho ni hiki hapa, choo kikubwa tu cha nafasi hiki hapa kama ambavyo unavyokiona. Tumepata na choo ambacho kina unaweza kusema kwa sasa hivi kishaanza kufanya kazi karibu asilimia 80. Kwa hiyo mpaka hapa naweza kusema kidude hiki tutakuwa tumemalizana nacho, tumemkabidhi mteja wetu, na kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku watakuwa wananielewa kwamba tukisema tunafanya huwa tunafanya. Kichukue vizuri, wakione namna ambavyo tumejitahidi kuweka urembo kwa juu kama ambavyo unavyouona. Hiyo ni kazi ya formwork, ni kazi ya mbao ambayo unaiona hapo kwenye huo urembo ama huo ufito, ili mradi yani kuwa nasema ifu ndio kitu ambacho mara nyingi sana tunazingatia. Lakini sasa hicho kitu sio kilichonileta mimi leo. Hiyo ni kazi yangu. Kwa wadau ambao wananiangalia leo, hiyo ni kazi yangu mimi hapa Mr House Decoration. Lakini kilichonileta mimi leo ni hiki hapa ambacho unachokiona. Niliwaahidi kwamba ili eneo lina nimekabidhiwa mimi Mr House Decoration ili niweze kulibadilisha. Ile ni nyumba ambayo tutaivunja, lakini kuna ramani hii hapa ambayo niko nayo, na hii ramani ndiyo itakayoenda kuwa hapa. Ni ramani ambayo ya apartment. Ukitizama hizi ni apartment ambazo tutazijenga kwenye hili eneo. Apartment zenyewe ni hizi hapa. Hizi ni apartment ambazo tutazijenga kwenye hili eneo, na sasa hivi ndio tupo kwenye mchakato wa kuanza kuotesha apartment za upande huu hapa, ambavyo itakuwa ina vyumba viwili ambacho kimoja kinakuwa ni master bedroom, kimoja ni single, lakini kuna sitting room, lakini pia kuna na jiko pamoja na public toilet. Kwa hiyo sisi sasa hivi tutaanza na hivi. Huu mnara wa tanki ambao mnauona ni huu hapa ambao kwa sasa hivi ushakuwa tayari. Kwa hiyo amepata store ya kuhifadhia material kwa ajili ya project zake hizi zote. Kwa hiyo mpaka hapa sasa hivi tunaanza kazi ya formwork, na eneo ambalo tutakaolitumia ni eneo hili hapa. Tutaanza na za upande wa huku and then tukimaliza hizi msingi tutaenda kwenye hatua ya zile nyingine. Kwa hiyo ili eneo unaloliona baadaye ukiona limebadilika, basi usishangae sana wala usione kama ni miujiza, ila ni creativity. Huyu mteja ambaye yeye aliniona kwenye mitandao nikamchorea ramani hii ambayo unaiona ni ramani ambayo nimeichora kwa mikono yangu, nimedesign kwa mikono yangu. Kwa hiyo kila kitu unachokiona hapa, arrangement, sijui vipimo na nini, ni kazi ya mikono yangu. Nilikuja kufanya survey, nikapima ukubwa wa eneo lote, mwisho wa siku nikafanya arrangement. Aliniambia mwenyewe fanya unachokiweza. Mimi huku na huku nikahangaika, nika create vitu vya staili hii ambazo ni apartment za kutosha sana. Kwa hiyo kama bado hauja subscribe, fanya subscribe ili uweze kujionea ili eneo namna ambavyo litakavyoenda kubadilika. Mitofali ndo kama ile unayoiona, material mengi yameshafika. Kwa hiyo ni wewe kusubscribe ili uweze kuona mabadiliko na muendelezo wa site hii ambayo tunaanza nayo ambayo iliyopo huku Kinyerezi Vimbili. Naitwa Mr House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659 87 7756. Subscribe kama hauja subscribe.